Sasa Kate,
Poa.
umesema aje unakuja kuniona?
Nini huyu? Si nishamwambia kwa text staki.
Labda ukinitumia fare.
Ni sasa, wacha nikuweke saizi. Kwa ile namba ya 69, si ndio?
Eh, tu kwa hii.
Sasa wacha nikuweke
Hata ana adabu. Mi niende nimuone? Kwani mi ni mjinga nijikute? Wacha atume nimtoke. Sasa nini anapiga? Si atume pesa kwanza. Oh yes, dhao imeingia tu hivyo. Nijikute nikimtembelea. Sana nipigia nini? Si angoje reflect kwa M-Pesa. Wacha nikate hii simu kwanza. Ah, mi asinipigie simu. Kwani I get signs sitaki kuenda. Wacha niende nikakule chipo na kuku. Ni nini tena ananipigia shuali? Juu tu amenitumia pesa asitapumua, atanichomea simu juu amenitumia pesa. Mbu nimkatie hii simu, nonsense. Na hiki kisiniharibie moods, sijui kinajiona nani. He? Kiko na audacity ya kunipigia tena. Acha nichukue sasa.
Kwa nini unanikatia simu?
Yes. Ni nani?
Kwa nini ni Timothy.
Verse.
Swali, sasa hii ni maswali gani? Sasa after nimekutumia fare hivyo ndo unaniuliza?
Niambie ni Timothy verse. Mi sijui mambo na umetumia nani fare?
Ni wewe Kate, nimekutumia Kate ule babe wangu.
Excuse mi hata sijui mtu anaitwa Timothy labda kwa Bible. Rudi Canaan ukajua uko verse.
Hata ana aibu akishinda akinipigia niende nimuone. Mi niende nimuone kwani amelazwa?